Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Na asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya huruma yako. Asante kwa ajili ya maarifa ambayo utatupa, ambayo Mungu yanaenda kutuweka huru, huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na mimi kwa moyo unyenyekevu na kusalimia katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia mara tena, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia mara tena, Bwana Yesu asifiwe. Na kuahidi lazima uondoke nyumbani na ushuhuda wako siku hii ya leo. Nimekuwa nikifundisha kwa habari ya matukio, halafu dash dash chini habari au taarifa, sio? Halafu juu, afu mbele ya sentensi kuna mpango na majira. Mpango na majira. Kwa hiyo leo tutaingia ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu nitavigusa wakati wa maombezi. Kwa hiyo hata mlioko online, usifanye haraka kuondoka online. Matukio yametumika kushusha watu, yametumika kupandisha watu, yametumika kutengeneza barabara za maisha ya watu, lakini wengine yametumika kuwatengenezea vizingiti visivyozuilika kwenye maisha yao. Nenda uendako, matukio yana nguvu katika maisha yetu. Mwambie jirani yako, nenda uendako, matukio yana nguvu. Na ndio maana tukio likishakuwa tukio lazima libebe habari. Sasa habari inayobebwa kupitia tukio inaweza ikabadilisha mpango wa Mungu kwenye maisha yako na ratiba ya maisha yako yote ikavurugwa. Majira ya maisha yako yote yakavurugwa. Kwa hiyo jana nilikuwa naongea na mwanangu mmoja nikamwambia 2013 Mei, 2013 Mei nilipigwa na tukio moja matata lilioniumiza. 2000 na ngapi hiyo? Leo ni miaka mingapi imepita? Miaka 10 imepita. Lakini ilinichukua muda mrefu kuingia katika recovering, kuingia katika hali ya kurudi kuwa sawa. 2013. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nilipofikiria ya kwamba lile tukio kwenye moyo wangu basi halipo, nilikuwa najipa comfort, najipa ile tumaini. Unajua duniani hakuna kitu kibaya kama ukawa mfariji mtaabishaji wa moyo wako. Nimesemaje? Na hakuna kia kitu kingine kibaya kama kuwa mfariji mtaabishaji wa jirani yako. Wazungu wanasema if it is spade, eh? Kama if kama nini? You have to call it. Kama hii ni nyeusi, waita nini? Nyeusi. Watu wengi wanapita kwenye matukio, alafu haya matukio yanaharibu mpango, yanaharibu ratiba za maisha yao. Ila katika hali ya ubinadamu wanajifariji.
Unapopitia tukio lolote, you have to make sure unashughulika na roho inayotawala katika hilo tukio. Hiki ninachofundisha leo. Nimesemaje watu wa Mungu? Umefukuzwa kazi. Ukifukuzwa kazi, kwa kuwa katika moyo wako kuna sehemu ya kujifariji, ndio huyo anaitwa mfariji mtaabishaji. Mfariji mtaabishaji atakwambia wamekuonea. Wamefanyaje? Wamekuonea. Lakini kumbe tunatakiwa kushughulika nacho ni roho ambayo imedominate, roho ambayo imetawala mpaka ikasababisha ukafukuzwa nini? Kazi. Na mwanangu mmoja siku moja niko naye mimi na mke wangu tunapiga story. Akasema angalia kauli yake. Mimi nikae ofisi moja kwa muda mrefu. Yaani kaongea tu mimi nikae ofisi moja kwa muda. Mke wangu akamwambia badilisha hiyo kauli. Tukaanza kucheka. Haikupita muda, kazini akapigwa pa. Kazini akapigwa, akaondolewa kazini kwa tukio. Kwa hiyo kuna simu akinipigia, kuna toni nikiisikia najua huyu ashatandikwa. Kwa hiyo akaja ofisini kuniona, mimi moyo umegonjeka sana. Nikamwambia umesha kupiga tukio? Akaniambia sasa nipige na kitu kizito, sina kazi. As a father, kuna mtoto wako hana kazi, na wewe pia nakudisturb. Kwa hiyo nikaanza kuomba naye. Wakati naomba naye, yeye anaona kuonewa, mimi sioni kuonewa. Mimi nachokiona hapa katikati kuna roho gani ambayo imetawala katika hili tukio. Kwa tuliposhughulika na hiyo roho ya kutawala katika tukio, wiki ijayo anaenda amepata kazi nyingine tena. Kwa hiyo siku zote tukio linapotokea ni lazima ujue kuna roho gani inayotawala. Mwambie jirani yako. Amekuelewa? Baadaye nitauliza maswali Baadaye nitauliza nini? Nitauliza nini? 2013, 2023. Tukio lilionipiga, sikwambii ni tukio gani, wala tu nilipigwa na tukio. Ahead of me, mbele yangu palikuwa pana mpango mzuri sana wa Mungu. Na palikuwa pana season, majira. Unajua kila mtu hapa mtumainiaye Mungu kwa kumaanisha, waga kuna sometimes Mungu huachilia majira ya kumpa tu mtu deko. Unajua maana Mungu kukupa deko wewe? Unajua maana Mungu kukupa deko? Unajua maana Mungu kukubembeleza wewe? Natamani uone. Wanaimba njoni muonje, muone au muonje? Muonje ya kuwa Bwana. Yaani yule aliimbaga nibembeleze nibebe, nibembeleze nifaje? Hakukosea. Kuna vitu Mungu hutupaga wakati mwingine ili tu atudekeze, atupe deko. Atupe deko. Mbele yangu kulikuwa kuna deko la Yehova. Lakini lile tukio kuna spirit ambayo ilikuja ikakaa.
Hiyo spirit ilipokuja ikakaa, ikaanza kunichelewesha. Kwa hiyo nikaanza ku experience a lot of delay, a lot of delay, a lot of delay. Vitu vingi vinachelewa, vitu vingi vinachelewa, vitu vingi vinachelewa. Siku zote unapopigwa na kitu kizito, lazima ujue kuna roho gani inayokaa. Kuna watu hapa mlipigwa na tukio, ndipo roho ya vitu kutapanywa ikaanza kufanya kazi. Ndipo roho ya umaskini ilipoanza kufanya kazi. Sasa leo ninakupa mfano wa roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hujawahi kupigwa na kitu kizito wewe? Mwambie jirani yako, hujawahi kupigwa na kitu kizito? Yaani maisha lazima utandikwe. Haya maisha ile yaitwe maisha, ni lazima ufike mahali unakuwa uko njia panda, wewe na Mungu tu peke yake. Na hapo ndiko ambako tunauonaga mkono wake, kama usiporuhusu ile roho ikatawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 28. Tulipokwisha, tumefika wote? Matendo ya Mitume sura ya 28. Tulipokwisha, tumefika? Hakikisha unafika hapo. Tulipokwisha kuokoka, 28 sura ya kwanza. Matendo ya Mitume 28 sura ya kwanza. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua ilionyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Paulo alipokuwa amekwisha kusanya ule mzigo wa zile kuni, nyoka akatoka akamzongazonga kwenye mkono. Na Biblia inasema wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi akaishi. Wangapi wako wananisikiaga nikiwa naomba, anasema haki haiwezi ikafanyaje ikaturuhusu tukaishi, ila mkono wako wa rehema. Hapa ndipo nilipotoaga hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wanasema haki haiwezi, maana yake Paul hastahili kufanyaje? Kuishi. Lakini yeye akamtusia motoni asipate madhara. Paul ambaye aliitwa Sauli kabla, Paul alikuwa ni mtu mwenye matukio, na Paul katika matukio aliyokuwa anayafanya alikuwa anaua. Paul alikuwa anaua. Maana yake Paul katika vitu ambavyo alikuwa anavifanya alikuwa anamwaga damu zisizokuwa na hatia. Kwa hiyo Paul katika matukio aliyokuwa anayafanya yalikuwa ni matukio ya kumwaga damu.
Kwa hiyo kipindi hiko aliitwa Sauli. Kwa kipindi hicho ambacho alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa anaua watumishi wa Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye hakuishi katika haki. Kwa hiyo Paul shughuli yake kubwa ilikuwa ni kuua. Shughuli yake ilikuwa ni kutoa maelekezo. Nenda kamuue huyu, nenda kamuue huyu. Kwa hiyo ulikuwa ukiuliza kwa habari ya matukio ya Paul aliyokuwa anayafanya, alikuwa anafanya matukio ya kuua. Kwa hiyo Paul aliendelea kuua kila itwapo leo, na alikuwa anatoa maelekezo kwa jeshi lake, nenda kaue fulani, nenda kaue fulani. Kwa hiyo Paul kuna siku akiwa kwenye shughuli zake, ndipo Mungu akamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Mtu mmoja jina lake Sauli alikuwa Eliki. Kwa hiyo huyu Sauli alikuwa anaua. Mungu akamwambia Saul, Saul, mbona unaniuzi? Unaua watu wangu. Kwa hiyo tukio alilofanya Sauli lilikuwa ni kufanyaje? Kuua. Get me well. Akawa anaua sana. Kwa hiyo siku ambayo Mungu alimwambia mbona unaniuzi, ndio ikawa ni siku ya encounter, siku ya Sauli kukutana na nani? Na Mungu. Biblia inasema akawa haoni tena, alipigwa na upofu. Biblia inasema wale askari aliokuwa nao wakamchukua wakampeleka wakamweka kwenye mji mmoja. Wengine wakaja wakamsaidia wakampeleka kwenye mtaa unaoitwa mtaa wa unyofu. Biblia inasema akiwa amekaa huko, ndipo Mungu akatuma mtumishi wake aende. Mtumishi wa Mungu alipoenda, kwanza aligoma, akasema huyu atanimaliza hata mimi. Kwa mtumishi wa Mungu alikuwa na historical background ya Sauli. Mungu akamwambia no, huyo tena haitwi Sauli, anaitwa nani? Paulo. Kwa akaenda, Biblia inasema akamfungua macho, akaona, akampa chakula, akala, akajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paul jina likahama kutoka kwa nani? Akaitwa nani? Akaitwa nani? Biblia inasema akaendelea na maisha ya kazi. Akaja akapanda merikebu. Wakiwa kwenye safari, chombo kikapata changamoto nyingi sana. Ndipo akasurvive, akajikuta yuko kwenye kisiwa cha Melita. Hapa ndiko nataka nikuelezee kitu kwa muda mfupi sana, na naomba unielewe. Sema Mungu nipe kuelewa. Mungu nipe kuelewa. Mungu nipe kuelewa. Leo nataka nizungumze kwa habari ya ikiwa kuna roho inayotawala sana matukio kupitia madai, ni roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Tofautisha roho kutawala na roho kumwataki mtu. Tofautisha wewe kuvamiwa na roho ya nyoka, alafu tofautisha roho ya nyoka kutawala. Hii roho ya nyoka ikiwa katika tabia ya kutawala, inaweza ikakuacha ukapata ajira, lakini kama ina madai ya kutawala, itahakikisha inaenda kuharibu ajira yako. Huyu jina lake limebadilika, anaitwa nani? Paulo. Jina lake la kwanza alikuwa nani? Sauli. Lakini Huyu alikuwa anaua, na kilichokuwa kinaua ni nafasi yake. Biblia inasema yuko kwenye kisiwa cha Melita. Akiwa kwenye kisiwa cha Melita anafanya makusanyo ya kuni, alafu anaweka kwenye moto. Kwa lugha nyingine, yeye ndo alikuja na ile idea ya kwamba hapa kuna baridi, ni lazima tuweke kuni. Kwa hiyo alipokuwa anawasha ule moto akiwa ametoka polini, Biblia haisemi watu walimsindikiza kwenda kutafuta kuni. Biblia inasema akiwa ametoka polini anaweka zile kuni, ndipo nyoka akamtokea kwenye mkono wake. Ndipo nyoka akamtokea kwenye mkono. Na ukiangalia pale walikuwepo watu wengi. Kwa nini huyo nyoka hakwenda kwa watu wengine? Na Biblia inasema wale wenyeji wa lile eneo wakasema hakosi mtu huyu kuwa muuaji. Listen to me very careful. Huku ni kisiwani, panaitwa Melita. Paul hajawahi kufika kwenye kisiwa kinachoitwa nini? Melita. Sawa, eh? Lakini inakuwaje wale wenyeji wa Melita waseme hakosi mtu huyu kuwa muuaji? Hawa wenyeji wa Melita wanasema hakosi mtu huyu, hata jina lake hawamfahamu. Wanasema hakosi mtu huyu kuwa muuaji. Yaani umeenda kwenye interview na roho ya nyoka ndio imedominate, imetawala. Alafu katika majina yanayotajwa unakuta jina lako pale wanapoweka mstari shwa, ndio jina lako liko chini. Unaenda mahali wanafanya retrenchment, wanapunguza wafanyakazi, lakini kumbe wao kilichosababisha jina lako likawepo kwenye punguzo ni yale madai yasiyoonekana kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho wale watu wanafunguliwa macho. Hawana any historical background yako, hawana historia yako ya nyuma, lakini wanasema hapana, huyu hatufai. Jina shwa. Natoaga mfano wa rafiki wa rafiki yangu tukiwa chuo, akaniaga akaniambia naenda kwenye introduction. Alikuwa na masters kadhaa. Unajua kuna watu wana kipawa cha kusoma. Yaani kuna watu wanapenda kusoma. Hey! Kwa hiyo and financially he was well. Na elimu ipo. Ameenda ukweni Moshi. Akiwa amesindikizwa na rafiki yangu. Wakati wanaenda nikawa nawatania, nikamwambia ndio leo unafika ukweni unakuta wazee wa Kichaga wanasema tu, wanaambia binti yao pale pale, haya tumemuona. Unajua ukienda mahali kutambulishwa afu waseme haya tumemuona, haya tumemuona. Ah, wewe kusanya vyako wako tu. Haya tumefanyaje? Au kwenye interview, mimi nafanyaga watu interview. Kwa hiyo naangalia kwenye panel yangu wakisema tu haya tumemsikia. Wakisema tu haya tumemsikia, najua huyu hajalizisha panel. Kwa hiyo wakiwa kule alisahau hata majina yake ya katikati. Akata anajielezea pale kwa wakwe, alisahau majina yake ya nini? Akasahau hata kama na masters mbili, ana postgraduate, sijui kasoma vitu gani vitu gani Uingereza, alisahau vyote. Vyote alivisahau. Yaani na siku tu alopanda pale ndege KIA akarudi Dar es Salaam, ndio siku ambayo yule binti hakumtafutaga, akumtafuta. Unaweza ukailaumu ile familia ya binti, lakini kumbe walipomuona wakasema hakosi mtu huyu, hatufai. Do you get me?
Unanielewa? Kuna vitu vya kiroho ukivielewa hautalaumu watu. Huyu ni Paul. Sawa, huyu ni nani? Huyu nani? Au Mungu, after kama 4 months tukaona pictures na trend, binti amevalishwa pete. Na wanaume sasa wakionaga cha kwake kishapigwa pete, anachokimbilia cha kwanza ni ili ajicomfort, aanza kujilinganisha na ule mwamba pale. Huyu jamaa amenipindua huyu. Sasa na wafariji watabishaji pia hawakosekana, anambia huyu hamna chochote bwana. Kwa kuwa ni Mchaga mwenzake tu, kwa kuwa ni Msukuma huyu kaona, yani mnamu encourage, lakini sasa ukweli anakuwaga nao mhusika akisharudi kulala. Ilikuwa ikifika saa 7 ananipigia ananiambia, kaka, nitamkie neno la baraka, neno moyo. Moyo. Na mimi namwambia mwamba, si tumejikompea pale. Mwamba, si tumejikompea pale. Akasema mimi kuoa tena sitaki. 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 Amekuja kuoa juzi juzi akiwa na 42. Tukio lilimpa neno. Na neno ni yeye alideclare, alitamka. Alipotamka, roho ya kuchelewa ikaenda ikaweka kituo. Sawa? Huyu Paulo yeye alikuwa anaua na anatoa maelekezo watu wakaue. Sawa? Ameenda mahali hawamjui. Nyoka anakaa wapi? Kwenye mkono. Nyoka anapokaa kwenye mkono, nyoka anapokaa kwenye nini? Nyoka anapokaa kwenye nini? Nyoka anapokaa kwenye mkono, wale wanasema hakosi mtu huyu kuwa muuaji. Maana yake siku zote nyoka anapotokea ni kwa sababu kuna kuwepo na madai ya haki kwa huyo muhusika ambaye nyoka ametokea. Ndio maana nikwambia spirit of snake, roho ya nyoka ni roho ambayo inawakilisha utawala. Ndio maana kwenye kiti cha Farao palikuwepo na saini ya nani? Ya nyoka. Nyoka ni roho inayowakilisha nini? Utawala. Sasa huyu kuna tukio limetokea, na siku zote hizo Paul baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu alikuwa ni mtumishi, alikuwa anaombea watu wanapona, wanafunguliwa, alikuwa anahubiri injili watu wanaokoka. Lakini kuna siku kuna tukio likatokea. Tukio lilipotokea, watu waliomzunguka kwenye kile kisiwa, na yeye alikuwa ni mgeni kwenye kile kisiwa, wakamwambia hakosi mtu huyu kuwa muuaji. Ni kwa sababu walipoiona roho ya nyoka. Tafsiri ya roho hii ni roho ambayo mara nyingi inakuwaga ina madai ya damu. Hii roho ya nyoka mara nyingi inakuwaga na madai ya damu. Kwa hiyo Paul, nyoka anapojizonga zonga kwenye mkono, maana yake nyoka anapotokea katikati ya tukio lake la kuweka kuni, maana yake nyoka anatokea kwa ajili ya kumzuia nani? Paulo. Nakumbuka Paulo ameokoka na anaombea watu wanapona. Wewe tu hata kukemea roho ya mafua unaogopa. Huyu, he was a servant of God. He was a servant of God. Lakini katika utumishi wake bado kuna spirit ambayo ilitawala maisha yake kupitia tukio lake la kuwa anamwaga damu. Unaweza ukawa kweli umeokoka, kweli unaomba Mungu, kweli una uhusiano na Mungu, lakini kukawa kuna spirit of snake, kukawa kuna roho ya nyoka. Na hii roho ya nyoka siku zote inatokea pale unapokuwa unatenda kitu ambacho kiko ndani ya majira na mpango wa Mungu. Paul amesurvive kwenye merikebu, aliogelea kwenye bahari wakati tufani imetokea, na mpango wa Mungu ukamfikisha kwenye kisiwa cha Melita. Kwa sababu kule kwenye kisiwa cha Melita Yale ndo alikuwa ni majira ya Paulo kwenda. Sasa hili hakosi ujasiri wa kufanya ile kazi, akose ujasiri wa kuhubiri injili Melita. Akiwa anakusanya anatengeneza moto, nyoka anatokea. Alafu wenyeji wote wanasema hakosi mtu huyu kuwa muuaji. Kuambiwa tu hakosi mtu huyu kuwa muuaji, lazima watu wakukimbie. Ndio maana unakuta most of the people, umelala unaota nyoka amekung'ata kwenye mguu. Umelala unaota nyoka na kung'ata kwenye kichwa. Umelala unaota unapambana na nyoka. Siku zote ukiona nyoka, jua kuna tukio lililompa uhalali. Na nyoka waga haji kama hakuna madai yenye haki. Biblia inasema hawa watu wakasema haki haiwezi kumruhusu mtu huyu akaishi. Haki haiwezi kumruhusu mtu huyu akaishi. Haki haiwezi kumruhusu mtu huyu akaishi. Fikiria, Paul ametoka kwenye tufani kubwa kwenye maji, amefika kwenye kisiwa, akifikiri atapumzika, akifikiri kazi aliyoiendea pale itafanyika. Alafu akiwa ndo ameanza matayarisho ya kazi, nyoka anatokea. Watu wote wanasema hakosi mtu huyu kuwa muuaji. Na ukiangalia Paul alikuwa anaweza kaelekeza fulani nenda kaue. Wale watu walikuwa wakitoka kuua wanarudi kwenye kiti chake. Nisikize kwa makini. Wanarudi kwenye kiti cha Paul, wanavua nguo zao. Na nguo za, kama waliua mtu wakamvua na nguo zake na nguo zao za kijeshi, wanachukua wanaweka kwenye miguu yake. Wanamwambia kazi uliyotutuma tumemaliza. Maana yake sisi tumeua. Hatia haipo kwetu. Hatia iko kwako Sauli. Siku zote roho ya nyoka hushughulika na watu wenye nafasi katika familia, watu wenye nafasi katika eneo fulani. Hawa, naposema watu wenye nafasi, watu ambao Mungu amewapa wajibu wa kutekeleza. Hawa watu kukiwa kuna madai, nyoka siku zote upiga ile nafasi. Mjadili mwenzako nilichosema. Geukia jirani yako. Hii sio ombi, hii ni an order. Wewe mgeukie jirani yako, jadili naye, yani kwamba mueleweshane kwamba nyoka huyu anatokeaga hivi, si ndio mamangu? Yani mueleweshe mwenzako. Na wewe kama una scenario ya nyoka, muelezee hiyo scenario ya nyoka. Jadili na mwenzako, jadili, anakuongezea madesa hao walikuwa wamelala. Haya. Nataka uelewe hili kabla hatujaomba. Spirit of snake, roho ya nyoka ni roho ambayo inapenda kutawala na haiko tayari kutawalika. Naendelea mpaka hapo. Naendelea mpaka hapo. Tofautisha roho inayopenda kujitawala na tofautisha roho inayomvamia tu mtu. Hii inayopenda kutawala inakuwaga ina nguvu kwa sababu inakuwa ina haki. Na ile haki, haki kwa Kiswahili chetu ni stahiki. Ile haki umpa nguvu ya kudai. Ile haki umpa nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya kudai.
Sasa inaendesha gari kwenye dashboard ina paka 200 na ngapi? 200 na kitu. Maana yake mashine ya gari inanidai niitendee wema nifikishe paka 200 na ngapi? Ni haki yangu kukimbia huo, lakini sasa ni lazima ili nikimbie huo mwendo, ni lazima niwe na uwezo wa kutawala. Nikishindwa kutawala naipoteza haki yangu, nitapata ajali, nitaharibu gari. Nyoka sasa ni roho yenye mahesabu makali sana. Ndio maana kuna nyoka na joka. Nyoka na joka. Joka ana assignment yake nyingine katika utawala, na nyoka ana assignment yake nyingine katika kutawala. Sasa leo tunaanza na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria, huyu Paul ameokoka na ni mtumishi wa Mungu. Ameokoka na ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana kwenye matukio yanatokea kwenye maisha yetu, hatuwezi kuzuia matukio, let us say. Yako tunayoweza kuzuia, ila yako ambayo Mungu anayaruhusu kabisa. Ndio maana nguvu ya tukio kwenye kuharibu maisha ya watu au kwenye kuboresha maisha ya watu inatokana na taarifa inayoachiliwa kupitia tukio. Na hiyo taarifa inategemea roho iliyoko nyuma ya hiyo taarifa. Sauli alipokuwa anaua ni kwa sababu kuna roho ya nyoka iliyokuwa inatawala, na amefika mahali anataka kufanya kazi, imefika mahali watu hawamjui, lakini bado ile roho ya nyoka inamtambulisha, na ni mtumishi wa Mungu. Ikiwa kuna roho inayotesa watu ambayo ina utawala mkubwa sana, is the spirit of the snake, ni roho ya nyoka. Wangapi waga wanaotaga nyoka nyoka hapa? Unataka nyoka, naomba mic. Wewe tujifunze kwa nini? Tulisoma chemistry, tulikuwa tunaendaga wapi? Laboratory kufanya kuchanganya ile makemiki, sijui Si ndio Nataka tupate ndoto moja nzito ya nyoka. Sogea kabisa, njoo tueleze kabisa hapa. Shalom.
Shalom.
Karibu. Mbona hema mwanangu? Free, kuwa free. Hapa kila mtu ana vurugu zake. Kwa ubarikiwe wewe ambaye umekubali kujitoa kwa mfano.
Amina. Huwa nasumbuliwa sana na ndoto za nyoka.
Mara nyingi nyoka kwenye ndoto inakuwaje?
Huwa naota mara nyingi sana nyoka ananikimbiza na waga ananikamata.
Nyoka ana kukimbiza, anakukamata, sio?
Ananikimbiza na waga ananikamata.
Anakukimbiza ukiwa unatokea wapi?
Naona mazingira ya nyumbani.
So, nyumbani kuna kijijini, nyumbani kuna mahali ulipokulia, nyumbani na kuna pale ambako unaishi.
Yeah. Ndio.
Wewe mazingira ya wapi sasa?
Mazingira ya kuna mti pale nyumbani.
Kijijini. Wewe ni mtu wa wapi?
Mi mtu wa Tarime.
Okay. Tarime.
Yeah.
Ni kule Musoma eh? Okay, sawa.
Kwa kuna mti ambao unakuwepo special kwa familia au ukoo kukaa.
Sana. Kuna mti special. Kuna mti wa ukoo ambao kukiwa kuna family gathering watu wanakaa kwenye huo mti.
Special wa ukoo. Yeah. Labda kuna sadaka wanataka kutoa au matambiko.
Oh. Matambiko.
Sasa kidogo
Na waga unahudhuria?
hapana, sijahudhuria.
Wewe waga uhudhurie na ushajitengaga nayo matambiko eh? Ushajitengaga.
Nishajitengaga.
Lakini bado tu hawaliziki uko Dar es Salaam unaota uko Tarime.
Yeah, bado Ndio. Kwa hiyo Hizo ndoto ndo waga zinanisumbua.
Sasa wanapokukimbiza na kukudaka, wanakudaka kwenye mkono, kwenye mguu.
Kwenye mguu.
Wanapokushika mguu upi?
Yeah. Mguu hapa.
Huo sasa ni upi?
Huu wa kulia.
Wa kulia eh? Sawa. Na unakuwa na hofu hofu ya kufa kufa?
Sana, sio kwamba nina hofu na ninajaribu kabisa na kujiua.
Sasa unataka kufa uende wapi? Maisha mazuri haya mwanangu.
Sijui, nakutaga tu roho inanikamata na inaniambia hauna thamani tena.
Oh, sasa hivi tuna iPhone 14, kesho kutwa 15 natokea. Unataka ufe uende wapi?
Ndio hivyo.
Unataka kufa uende wapi? Okay. Wangapi wameelewa ndoto yake? Nikupe mic tuchambulie. Hayo, wangapi wameisikia ndoto? Okay. Wewe ni wangapi kuzaliwa?
Kwanza.
Wa kwanza kuzaliwa, sio?
Ndio.
Wa kwanza kuzaliwa. Huyu nafasi yake ni wa kwanza kuzaliwa. Yuko Dar es Salaam. Pamoja yuko Dar es Salaam. Hapa cheka, hapa ni Dar es Salaam. Pamoja yuko Dar es Salaam, bado anaota yuko wapi? Kumbuka. Okay, na kipindi hiki ambacho unataka kujiua unaota inakuwa ni kipindi cha wakati gani?
Nikipata shida sana.
Yaani labda unakuwa kuna kazi unaisubiria au kuna kitu unakifanya kitokee, whatever, nini na nini.
Yeah, kwa mfano natafuta kazi.
Unatafuta kazi.
Yeah, kwa hiyo naona nikishinda tu sehemu moja basi nishakata tamaa, au nikifukuzwa kazi na kuaga hiyo roho inanijia inaniambia.
Sasa nipigie makofi mwalimu wako naye kufundisha. Nilikwambia hii ni roho ambayo ina dominate. Sawa eh? Yaani ina domination power. Ina nguvu ya utawala ambayo inabebwa na matukio. Unaona nilikwambia eh? Binti anasema akiwa labda amefukuzwa kazi, nyoka anafanyaje? Anatokea anafanyaje? Kumbuka, nyoka kumtokea anamkimbiza. Sawa eh? Na anamshika mguu. Sawa eh? Mguu gani? Wa kulia. Maana yake ni nyoka anamwambia hata ukipata kazi nyingine haitamachua, utaipoteza. Kwa sisi kukukimbiza, maana yake tuna madai yenye haki ya kukuzuia usikae kwenye kazi. Sawa. Lakini haijaishia hapo. The same spirit inapaka power of death, inapaka mauti. Anataka kujiua, anataka kufanya hivi, lakini ukiangalia kwa nini anaoneshwa mti? Anaoneshwa mti, mti ndio kwenye eneo lao la ibada, ndio kwenye eneo la ibada, ndio kwenye eneo ambalo sadaka waga zinaachiliwa kwenye ule mti. Maana yake anamwambia pamoja tunakukimbiza, bado tuna madai kupitia zile sadaka. Umeelewa mpaka hapo? Usijali, leo utafunguliwa, nipe tu tano. Yaani leo utafunguliwa na utapata kazi. Tupate kama tatu hivi, si ndio eh? Si ndio eh? Mimi ni kati ya watu ambao waga naelewaga sana kwa mifano. Wewe mwenzangu je? Eh? Maana hayo unafundisha ni magumu. Tusipotumia mifano utatoka hapa kapa. Sawa, sasa sitaki utoke. Sawa eh? Angalau tutoke na medali. Ndoto nyingine.
Shalom.
Leo na furaha furaha. Oh, no problem. No, we have to cast out those spirits. Lazima ziondoke katika jina la Bwana.
Jamani, shalom.
Shalom bwana.
Jamani, mimi kuna kipindi hizi ndoto za ndoto za yaani mpaka nimekuwa confused.
Usijali, wangecheka saa ngapi hawa?
Kuna kipindi hizi ndoto za nyoka ilifika hatua nilikuwa naogopa kulala.
So
Yaani nasema leo nikilala nitaota nyoka niko nayo maeneo gani? Kwa sababu ilikuwa kama desturi. Utakuta mara nyingi niko natembea njiani lakini nimezungukwa na nyoka wengi.
Kuna mazingira mengine unakuta kwamba nyoka wamejaa wengi miguu chini, mpaka nasema nitakanyaga wapi, nikihofia kwamba nikikanyaga ataniuma. Yaani mpaka nachagua sehemu za kukanyaga. Alafu kuna siku niliota tuko darasani, nyoka akatokea kwenye roof, yani kwenye paa, akadondoka chini. Alipodondoka chini na hapana, sasa hivi nasoma chuo tena.
Unasoma au ushamaliza shule? Hiyo sasa hiyo uliota ukiwa uko chuo au umeota darasa lipi? Umeota darasa la chuo au shule ya msingi au vidudu?
Ilikuwa ni darasa la chuo.
La chuo, sio?
Ndio.
Ukaota nyoka ametokea kwenye paa.
Kwenye roof hivi anadondoka chini kwenye paa.
Ehe.
Alipokuwa anatambasa chini, watu wanafunzi wakawa wanatawanyika kama kumuogopa. Asubuhi tu na mapema, baada usiku wake ndio niliota ndoto ya nyoka yuko ameingia darasani. Asubuhi na mapema, nakumbuka nilikuwa niko kwenye research mkoa fulani hivi. Asubuhi na mapema, ping, matokeo yanatoka, kuna watu mnatakiwa mrudie mtihani wa upasuaji, mmefeli, mrudie mwaka mzima, na mimi nilikuwemo.
Umeelewa mpaka hapo?
Siku nyingine nimewahi kuota ndoto pia hivyo hivyo, nipo kwenye shimo kubwa. Lile shimo limezungukwa na miamba miamba hivi, mawe. Sasa wakati najitahidi kujitoa nijiokoe, nikasema lazima nitoke. Ile nimepanda tu, nimejitahidi nataka kutoka tu, nyoka huyu hapa akawa ameachama mdomo ananizuia mimi nisitoke. Kesho yake, siku hiyo, kesho yake nilikuwa nimeenda, yani nilikuwa niko field hospitali. Kesho yake narudi nikapumzike, nilikuwa nimeingia night. Narudi nikapumzike, majina yanatoka, kuna mtihani umefanyika upasuaji nimefeli na mimi nimo.
Okay, you can sit.
Ikafika hatua nikaacha chuo.
Ukaacha chuo.
Kwa sababu ni mtihani wa upasuaji nimerudia mara tatu. Na ukirudia unatakiwa urudie mwaka. Alafu sasa kufeli kwake si chini ya labda ni chini ya 50 unatakiwa urudie. Mimi unakuta nimewekewa 49.5. Ukienda kudai, bwana vipi mbona mimi sielewi? Anakata ile lecture anakwambia hiyo 0.5 ni itoe wapi kwenye draw? Yaani roho mbaya kabisa anakufuatilia.
Anakuambia itoe wapi?
Anakwambia bwana hiyo 0.5 niitoe wapi kwenye draw? Sasa ni wanaumia kwa sababu nafeli katika mazingira hayo, alafu ujue darasani tunajuana. Kuna watu unakuta kwamba uwezo wao ni mdogo kabisa, wanapita kwa mikono yangu mimi. Wanaenda mbele mpaka wanamaliza. Mimi nilikuwa ni mtu wa kushuhudia tu, wenzangu nilianza nao wana graduate. Wenzangu nilianza nao na nikiwa ndoto tu ya nyoka, na feli, natakiwa nirudie mwaka. Nikaachana na hii biashara ya kusoma udaktari kabisa. Nilivunjika moyo. Sasa hivi namshukuru Mungu niko nasoma uhasibu.
Umeshift.
Yaani nilikata tamaa ya nani?
Sema kitu.
Nilikata tamaa.
Mnakumbuka niliwaambia hii roho inapiga nini? Nafasi. Nakumbuka niliwaambia hii roho inapiga nini? Kwa hiyo fikiria kutoka kwenye kupasua biology umeenda kwenye okay, tuende kazi eh.
Ilifika hatua kwa maumivu ya moyo niliyokuwa nayo kwamba kuona kila siku wenzangu wana graduate tu, kweli niliumia moyo. Kwa sababu ni tafakari kwamba je, nilikuwa sisomi? No, juhudi niliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ikafika hatua nikakata moyo, nikaachana kabisa na hii issue ya kusoma mambo ya udaktari. Baada ya kukaa nikasema anyway, bado mwisho wa siku mimi naamini katika elimu. Basi nikasema nini cha kufanya? Nataka kuwa mfanyabiashara. Niwe mfanyabiashara nipitie njia gani? At least kuwa na maarifa. Nikawa naacha, ngoja nikasome uhasibu, labda niwe na CPA kidogo. Lakini huku nako kwenye uhasibu nimekuja, niseme uongo, ufaulu ni mzuri, lakini tayari vikwazo vimeshaanza. Ninapokuambia hivi sasa hivi, yani matokeo yametoka juzi, nimefaulu, lakini kuna mwalimu hataki kuniingizia marks zangu za field na ana sababu maalum. Na kesho natakiwa nimpigie simu nimuulize tena kwa mara ya tatu, ikiwezekana nikashtaki. Ndio vitu ambavyo napitia mpaka naumia.
Na kule kwenye udaktari ulitoka ukiwa mwaka ngapi?
Kule nilikuwa ni kule kwenye daktari nilitoka nikiwa mwaka mmoja umebaki nimalize.
Ukiwa internship.
Hapana, internship maana yake ushamaliza mwaka wa 5. Mimi nimetoka mwaka wa 4. Ukishamaliza mwaka, ukikuwa mwaka 4, mwaka wa 5 ndio una graduate, baada ya hapo una mwaka wa internship. Mimi nimetoka mwaka wa 4.
Lakini ukijiangalia hujioni kama uko kwenye udaktari, uko kwenye uhasibu. Sawa.
Sawa.
Lakini lazima tumuombee leo angalau apate cheti chake cha nini. Sasa shikilia 4 years, 4 good years, yeah? Kwenye udaktari, sio? Alafu wale ambao yeye anawaambiaga hiyo ni A. Unajua kuna wale ambao Sawa eh? Wao wamefanyaje? Wamepasua. Yeye ambaye au mwalimu anamwambia nikutolee 0.5 kwenye draw, ni behind hayo mateso. Kilichopigwa ni nafasi. Iwe tusipomwombea akafunguliwa, anaweza kaenda hata kwenye wasibu pia asitoboe. Asifanyaje? Kiswahili hivi. Aspasu, aspi. Sawa eh? Lakini fikiria bado pia kuna mwalimu pia amegoma, maana mwalimu pia anataka afanyaje? As graduate. Sawa. So wewe toka lini mtu kamshtaki mwalimu kafanikiwa? Eh? Tuamini Mungu atakufanikisha bwana. Wakati mwingine ukiyatafakari maisha unaweza usielewe. Wakati mwingine unaweza ukajiona una shida nyingi, lakini kutana na watu. Hii dunia ina watu na hii dunia ina matatizo. A very genius guy. Very genius. Very genius. Kashapoteza 4 years. Na rafiki yangu mmoja Muhindi ni pilot. Akiwa anaendeshaga ndege, akiwa analandi, najua sasa bingwa leo ameshika chombo. Yaani safi mnatua. Siku moja nikamuuliza, nikamwambia hivi ulianzaga tu hivi kusoma pilot? Akaniambia kaka, mimi nilifeli mwaka wa pili kwenye pilot. Kwa nikahamia uhasibu. Nikaenda nikapata paka kazi benki. Nikiwa kule kila siku nakula shoti. Sifurahii. Nikapanda panda nikawa manager benki. Kuna siku moja nikasema wacha nichukue mkopo mrefu, alafu niende shule. Kwa hiyo akaanza kujisomesha tena pilot from the scratch. Na nakwambia leo ukiniambia kati ya makapteni ambao wanaendeshaga ndege nikipanda na nafurahi kwamba kuna mtu anaendesha, ni yeye yule bwana. Anajua hivyo hivyo. Unajua ubora wa pilot inapo take off na inapo land. Yaani saa mimi leo bado mimi nimesoma HR, yaani kweli ningeenda kuwa HR kabisa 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 kabisa. Nikae ofisini na tai kabisa hivi. Lakini nilisoma nini? Mfano mwingine, tupate ndoto nyingine hapa yenye tukio zito pale, alafu tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na sio ndoto, nataka nieleze vipengele vifupi ambavyo vimekuwa vikiwa confusion sana kwenye eneo la nyoka. Nilipokuwa form 2 nilikuwa bado sija exposed kwenye imani ya Kikristo, lakini nilikuwa nikiota mara nyingi sana, nilikuwa naota mimi ni nyoka. Nilikuwa najiota mimi ni nyoka mkubwa sana afu nagonga nyoka wadogo. Na nikiwa form 2 nikafanikiwa kwenda kwenye kanisa la Kilokole, na siku kulikuwa na maombi makali sana, na spiriti za nyoka zilipanda, na katika kuombewa nasikia nilikuwa napigana na mdada ambaye mimi niliondoka, akaulizwa kwa nini alikuwa anapigana na mimi, akasema mimi ni nyoka, nilikuwa naua ndugu zake nyoka wadogo. So nilishangaa sana kwa sababu sikuwahi kuwaza kitu kama hicho. Na baadaye nilivyo
Za nyoka, tupe scenario za nyoka. Tuna muda mfupi, tupe hizo scenario za nyoka. Kwamba ulikuwa unajiona uko nyoka. Kingine kipi?
scenario ya pili nilivyokuja kuokoka hapa, ilikuwa ukiomba maombi kuhusiana na nyoka, nikienda kulala lazima niote nyoka. Na najiota niko nyumbani kwetu nilipozaliwa, na niko chumbani kwa baba na mama, na kuna nyoka wengi na wapiga na waua, na naambiwa usifungue mlango, kuna joka kubwa. Kwa hiyo nikitaka tu kufungua mlango, naliona joka kubwa sana ambalo linanipa hofu ya kuendelea kufungua kupita kwenye huo mlango.
Na scenario zingine ni kwamba nyoka wanapambana kuingia, mimi nafunga mlango, wanapambana kuingia. Alafu scenario nyingine ya tatu ni nyoka nishakuota 2019 nikiwa tayari nimeshaokoka hapa. Nilikuwa nimelala nyumbani kwetu nilipozaliwa, niliota nyoka amenigonga kwenye tumbo la uzazi. Na ndo nikawa na complication nyingi sana za mambo ya uzazi. Na kikubwa sana ninaota, nikiwa naota nyoka ni either nawapiga wengi wadogo nawapiga, lakini naambiwa kuna joka kubwa ambalo nikiliwaza tu hilo joka kubwa au nikiliona linanitia hofu.
Okay, sawa. Mungu akubariki. Umeelewa mpaka hapo? Nyoka mara amepiga tumbo la uzazi. Mara, yani ukifuatilia ndoto zake ni pale anapokuwa anataka apige hatua, nyoka anatokea. Sasa kuna wale ambao mko hapa waga mnaota hamkumbuki. Na naisikia ndani ya moyo wangu kuna watu mnaota sana nyoka lakini hamkumbuki. Na mwingine unaota hata hauko aware kwamba waga unasema mimi waga siotagi. Hakuna mwanadamu asiyeota. Nataka tuingie kwenye maombi. Au labda kama unafikiri you have a issue ya nyoka iko so complicated, you want us to, unataka ushare na sisi tupate maarifa. Iko so complicated. Itatustua. Okay, mnende baba. Hapa wanangu wawili tumetoa nafasi. Nataka niingie sasa hivi hapa. Tumchomoe jamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hiyo siku nilikuwa nimelala, nikashtuka nikakuta niko tumboni mwa nyoka. Tumboni kabisa kwa nyoka. Ndoto. Nilikuwa nimelala nikashtuka nikakuta niko kwenye tumbo la nyoka.
Vitu vyako aga vimezwi kwenye maisha yako.
Sasa usiku nikaanza kupambana naye. Nikasema namwaga damu ya Yesu kwenye tumbo la nyoka. Na nikawa naendelea kupambana naye, napiga kelele hiyo nyoka usiku kubwa. Bonge la joka kubwa sana. Nikawa napigana nalo usiku. Nikaambia umemeza mali na utaitapika. Likanitapika ile joka usiku. Na nyingine pia ni usiku ni mota linakuja lanifuata, joka la mauti. Linataka kuingia kwenye kinywa hivi. Alafu lilikuwa linataka kuniua. Linapambana na mimi kweli. Nikasema nalikata kwa upanga wa damu Yesu. Nikalikata kata mpaka likafa. Ndio.
Mungu akubariki. Nataka jamani, mwe mnamfanyia Mungu ibada usiku, msilale sana. Karibu. Tunaingia kwenye maombi sasa hivi. Wiki ijayo ndo tutakuwa tuna maombi ya muda mrefu sana Jumatano.
Asifiwe. Mimi kuna, yani ni mwaka jana niliota, tuliingia kwenye maombi yale ya ukombozi wa kifamilia. Nikaota nimeenda kijijini kwetu kwa upande wa mamangu. Nikakuta ile eneo la nyumba yote limejaa nyoka. Alafu ndugu zangu wote upande wa mama wamefungiwa nyumba ndani ya nyumba. Alafu funguo ameshikilia nyoka kwenye kinywa. Mimi tu ndio niko nje katika familia ya mamangu wote. Mimi ndio niko nje.
Nyoka ameshikilia ufunguo.
Kashikilia ufunguo wa kufungua ule mlango ambao ndugu zangu wako kwenye nyumba wote na watoto wao. Mimi peke yangu ndo niko nje nimebeba upanga. Kwa hiyo nilipofika nikasema sana naanzia wapi? Nilivyoona tu, yani kitendo cha kukanyaga tu kwenye ile ardhi, wakanyanyuka kutoka kwenye ardhi. Yaani kuna malaika walikuwa wawili wananisaidia kuzoa wale nyoka, nyoka ananyanyuka nge na nyoka, nge na nyoka mpaka asubuhi. Tulizoa usiku kucha tukaacha. Lakini ndugu zangu wote walibaki kule ndani na ufungua kuwafungua kashikilia nyoka kwenye mdomo.
Mungu akubariki. Keti. Wakati najifunza kwa habari ya falme na mamlaka miaka kadhaa mingi iliyopita nyuma, niliamuaga tu kwenda eneo fulani kwa ajili ya faragha na Mungu. Lakini kwenye lile eneo mtu mmoja wa garden nikawa namuuliza vitu fulani, akaniambia ile eneo achana nalo kabisa, kuna mto.
ambako mpaka leo bado watu wakijifungua yale makondo ya nyuma yaenda yanatupwa, na inasadikika kule kwenye maji kuna two locations. Location moja ni ya nyoka dume, location nyingine ni ya nyoka jike. Kwa hiyo wakizaliwa sasa inategemea kondo la nyuma naenda kutupiwa wapi. Nikamwambia nipeleke, akaogopa. Kwa hiyo nikatafutiwa mtu mmoja akanipeleka, naye hakunifikisha mpaka kule chini kwenye maji. Yeye aliishia, sinafanya research ya kiroho. Nilipofika, toka nizaliwe mimi na umri wangu au kwa umri niliokuwa nao kipindi kile, sijawahi kwenda mahali nikakuta maji huku kwingine yanatembea, lakini pale ambako ndipo joka lipo maji hayatembei, yamesimama. Na hata jua lipigaje, yale maji ni ya baridi. Do you get my point? Eh? Kwa hiyo nikawa nashuka tu, lakini huku naomba katikati ya ghadhabu. Kumbuka, nikashuka paka kwenye hilo eneo. I have seen that. Nikaingia kwenye yale maji, nikacheki lile eneo. Zafikiria kama kuna location, kuna maeneo tuliotokea kwenye asili zetu. Watu wanaweza wakampa nyoka madai kwa namna hiyo, na akasema watu wote wana taratibu. Katika majira fulani mbuzi mzima anachukuliwa, anaenda anarushwa, yule joka na meza yote. Ndio maana nimesema when we speak about this spirit, is a spirit ambayo ina nini? Ina nini? Nimeshuka kule chini najitia nguvu katika Bwana. Yaani nimerudi, jamaa akaniambia, umerudi brother. Hakuna kitu ambacho hakina madai kinaweza kikakung'ang'ania. No way. No way. Leo hata uende mahali mtu akakuroga, jua kabisa kuna utawala mwingine mkubwa huko ndani ndio umempa ruksa wewe kurogwa. Nothing kinachoweza kuja kikawa na domination power kama hakina uhalali. Nilienda nyumba moja kijiji. Nyinyi mnaopenda kuombea ombeaga watu, ngoja niwafundishe. Nilipoenda, nimefika nimekaa pale sebuleni, kuna fimbo moja ndefu. Kila nikiangalia mimi naona nyoka kwenye ile fimbo. Naona nini? Nyoka. Lakini kilichonipeleka pale ni kufanyaje? Kusalimia. Sikusalimia tu. Wewe rafiki yangu umeniambia kwamba pale kijijini kwenu, na mimi nimefika kwenye kile kijiji labda kwenye shughuli fulani. Unaona eh? Lakini mule ndani kuna mtu amezaliwa hayuko sawa, anashinda tu ndani kila siku. Kwa hiyo wakati na salama salama, tukaongea mawili matatu pale. Aya, nitamfikishia salamu nikifika Dar es Salaam. Aya. Mtumishi, rafiki yako ameniambia waga unaomba wewe. Nikamwambia mama, si Mungu tunamuomba sote, basi tutamkia hata kaneno ka baraka. Kwa wakati naomba najaribu kucontrol, lakini bado naiona ile fimbo ni nini. Kabidi katishe maombi, nikamuuliza, bibi, ile fimbo ni ya nani? Akasema ile fimbo babu yenu. Sasa mimi mtoto mjukuu wake ni rafiki yangu, kwa akasema babu yenu, na mimi naunganisha babu yenu.
Huko leo ninasema najitoa, najitoa, najitoa. Babu yenu yeye alilisishwa na yeye aliyempa akasema ile fimbo ndio ilishikiliaga nyumba ya babu wa babu iliyokuwa ya Msonge. Ndio fimbo ilikuwaga inakaa katikati mahali ambako babu yao si baba yao zamani hiyo alikuwa anapenda kukaa faraga. Mimi naona nini? Na aliniambia, yani kabla ya kata roho akaniambia hiyo fimbo. Nikasema hata sikushughulika nayo. Nikamshukuru Bwana, nikaondoka. Listen, vita yoyote, wenye vita wakiwa hawana utayari, usifungue kinywa chako. Usifungue nini? Usifungue nini? Usifungue nini? Wewe tu umeenda mahali ndio wanajua una upako na Mungu. Sawa? Hawajakupa access. Don't misuse what you have spiritually. Hata hapa tunapoenda kuomba nyoka, wenye utayari wa kutoka katika roho ya nyoka watatoka katika roho ya nyoka. Niliporudi nikamwita rafiki yangu, nikamwambia, wewe na vurugu za maisha yako na fimbo niliyoiona kule kwenu. Akaniambia, ai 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 ai, hiyo fimbo kaka waga haiguswi. Mimi ndio maana nikaenda, yeye mwenyewe sasa, ndio maana nikaenda kule kwa bibi silalagi. Kwanza kata siendage, nishakata mguu, nikasema mwenye kwao sasa. Ndio maana tutakapomba ya maombi hatutavunja madhabahu. Leo tumeanza safari ngumu. Hii safari ni ngumu. Maana yake tunaanza kuipangua damu, vita ya damu kupitia roho inayotawala. Ndio safari tunaanza nayo leo. Kupitia nini tena? Matukio. Ndio safari ambayo tumeianza leo. Tutaendelea nao wiki ijayo. Ni vita ngumu, ni safari iliyo ngumu, lakini kwa damu ya Yesu tutaweza. Ndio maana hatutavunja madhabahu hawali yoyote. Tutakachokifanya ni wewe utoke. Simona mwanangu anasema anajaribu kuokoa ndugu zake, hawatoki. Labda hawana utayari wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Labda hawana utayari wa nini? Wa kutoka. Tumepoteza nguvu kubwa kuvunja madhabahu badala ya sisi kwanza tuwe huru kweli kweli. Kabla haujawa huru kweli kweli, utamtoaje aliyoko kifungoni? It is impossible. It is impossible. Don't misuse the time and don't misuse the power you have. Usipoteze muda na usitumie vibaya nguvu ulionayo. Mungu anataka kwanza wewe uji-isolate. Ndio mimi nasemaga siku zote, ifishe madhabahu, iondolee madhabahu kuwa na nguvu kwako. Ukiondolea madhabahu kuwa na nguvu kwako, vitu vingine vitaendelea. I have seen Christian wanaenda kijijini kukata mti wa ukoo. Unaenda kukata mti wa ukoo wa kwako? Naambia no. Kuna mmoja nilimrudishia airport akanipigia, baba nitamkie neno sasa. Ndio tumefika. Nikamwambia no, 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 utakufa. Nikamwambia hivyo, you are going to die. Stop. Tumejipanga, tushaweka paka wachungaji kule. Nikamwambia no, no, don't do that. Kabla hujaenda umepata the peace from your heart. Mungu amekupa amani. Maana kuna saa ukoo unaweza kukubalia kwa sababu una nguvu ya ushawishi, lakini hawajalizia kutoka wapi. Mambo ya kiroho ni magumu sana. Unajua unaweza ukawa unakuja kanisani na ndugu yako twende kwenye maombi, kumbe anakusindikiza tu. Siku mwachie aje mwenyewe, haumuoni. Haumuoni, haumuoni, haumuoni. Kwa hiyo nakushauri, sijui kwa nini natoa ushauri, usivunje madhabahu. Madhabahu ifishe, iondolee nguvu kwako.
Kata network, toa antena, toa decoder isilete madhara kwako. Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Baba wangu asante. Mungu wangu asante. Moyo wangu na kuhimidi, moyo wangu na kutukuza. Wewe uliye Alfa, wewe uliye Omega. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Niko mbele ya uso wako katika jukumu hili ulionipa la ukuhani, la uchungaji. Niko mbele ya uso wako katika jukumu hili ulionipa la kutumika mbele ya kiti chako cha rehema. Na mimi kwa moyo uliopondeka na kwa moyo wa ibada niko mbele ya uso wako, niko mbele ya kiti chako, kiti cha utofauti kinachoitwa kiti cha rehema, kiti cha pekee kinachoitwa kiti cha rehema. Magoti napiga pale nikiwa nimelileta kusanyiko hili lilioko hapa Reality of Christ, na walioko online muda huu, walioko Facebook, walioko YouTube, walioko kwenye TV ya Azam, walioko Star Times, Mungu wote nawaleta mbele ya uso wako, walioko ndani ya nchi hii na walioko nje ya nchi hii, walioko kwenye nchi mbalimbali, ambao wote wameunganika muda huu, wanakulilia wakiwa wamenyosha mikono yao, wakiwa mioyo yao wameleta kwako. He Mungu uliye hai, kwa nafasi ya ukuhani ulionipa, umenipa nafasi ya kusogea mtini pako, umenipa nafasi ya kusogea kwenye kiti chako cha rehema, nikiwa nimezibeba nafsi za watoto wako, nikiwa nimezibeba nafsi za watoto wako, nikiwa nimezibeba nafsi za watoto wako kwa moyo uliopondeka, ambao huo kamwe hautauzalau, ambao huo kamwe hautauacha, ambao huo kamwe hautakaa kimya. Ninaleta kusanyiko hili e Bwana, mioyo imevuja damu, mioyo imejaa maumivu, mioyo imejaa tabu, mioyo imejaa mateso. Wengine Mungu hawatamani hata giza liingie waende kulala, wengine watamani giza lije waende kulala kwa sababu ya maumivu wanayopitia, kwa sababu ya maumivu wanayotembea nayo. Wengine watamani hata asubuhi kukuche kwa sababu ya maisha walionayo, kwa sababu ya mahangaiko walionayo, kwa sababu ya ziki walizonazo. Lakini Baba, umeniinua niliye kuhani, niko mbele ya uso wako Baba. Sikuombi kama sheria, siombi kwa kukulazimisha, lakini ni moyo ninauleta kwako kwa ajili yao. Ninakuja mbele ya kiti chako cha rehema, hiari nikitambua wewe ni Baba, hiari nikitambua wewe ni Mungu, hiari nikitambua hauwezi kunyamaza urithi wako unapokutafuta, hauwezi kukaa kimya watoto wako wanapokulilia. Na mimi nalia nikikuita Aba, na mimi nakulilia nikikuita Aba. Umenipa ufunuo huu kwa habari ya matukio yanayobadilisha mpango na ratiba za maisha yetu, na mimi nimerudi kwako nikiomba toba, nikiomba toba, nikiomba toba, nikikiri kila ibada zilizoinuliwa kwenye nyumba zao, nikikiri kwa habari ya ibada zilizopewa nafasi, nikikiri kwa habari ya ibada zilizopewa nguvu katika nyumba zetu, nikikiri kwa habari ya matendo yaliyotendeka, matukio yaliyotokea, nikikiri kwa habari ya matukio yaliyotokea, nikikiri e Bwana kwa habari ya matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye maisha yetu, nikikiri kwa habari ya matukio yaliyotokea kwenye maisha yetu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya kusanyiko lako, ninaomba rehema kwa ajili ya kusanyiko lako, ninaomba rehema kwa ajili yetu Bwana, kwa ajili yetu Bwana. Matukio yaliyozalisha, matukio yaliyozalisha roho ya nyoka kutawala, roho ya nyoka kutawala. Ninaomba rehema juu ya matukio yaliyosababisha roho ya nyoka kutawala kwa damu ya Yesu.
Tu kimya. Ameanza kuturehemu. Tulia tu kimya. Tulia tu kimya. Tulia tu kimya mbele za uso wa Mungu. Baba, nakusihi uturehemu leo. Baba, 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 ninakusihi uturehemu leo. Baba, ninakusihi uturehemu leo. Baba yangu, Baba yangu, Mungu wangu, usipoturehemu hatuwezi toka mahali hapa. Usipoturehemu, maana miti ya ukoo, nyumba za ukoo, madhabahu za ukoo zimesikia siri iliyomwaga leo, imesikia kilichotamkwa leo. Usiporehemu watainua visasi. Usipoturehemu watainua visasi. Usiporehemu watainua visasi. Ninaomba toba juu ya kila tukio, juu ya kila tukio ambalo ni ishara na kisababishi cha roho ya nyoka kutawala, ishara na kisababishi cha roho ya nyoka kutawala kwa damu ya Yesu. Kuna kitu nakisikia ndani yangu. Wewe fungua tu moyo wako. Kuna kitu nakisikia ndani yangu. Kuna kitu nakisikia ndani yangu. Kuna kitu nakisikia ndani yangu. Wewe fungua tu moyo wako. Mimi nishaomba toba kwa niaba yako. Wewe fungua tu moyo wako. Fungua tu moyo wako. Kuna kitu nakisikia ndani yangu leo. Na tutatoka humu ndani mpaka kwa kitu kifanyike. Kuna kitu nakisikia ndani yangu. Kuna kitu nakisikia ndani yangu. Yeye si dhalimu, yeye ni Mungu anayeturehemu. Wewe Mungu si dhalimu. Wewe Mungu si dhalimu. Wewe Mungu ambaye hauna tabia ya kuwa dhalimu. Hauna tabia ya kuwa dhalimu. Wewe ndiye Mungu ninayekulilia. Wewe ndiye Mungu ninayekuomba. Wewe ndiye Mungu ninayekusihi. Maana uliniambia vita ya madai ya nyoka ya mwenye haki inalenga asili ya kuzaliwa, inalenga asili ya kuzaliwa, inalenga asili ya kuzaliwa, inalenga asili ya kuzaliwa. Hiyo damu ya rehema iende basi Mungu kwenye miamba ya kule walikozaliwa, kwenye ardhi za kule walikozaliwa, kwenye ardhi za kule walipozaliwa. Damu ya rehema iende kule ambako waga wanaota wale nyoka wapo, kule wanakota, kule vijijini, kule vijijini, kule vijijini, kule vijijini. Damu ya rehema iende, damu ya rehema iende kwa damu ya Yesu. Nasikia niseme hii, kuna mtu roho ya nyoka imebeba tukio katika eneo la maamuzi. Maamuzi. Hawa watu wako watatu. Maamuzi. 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 Nasikia operation, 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 operation. Operation, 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 operation. Nasikia operation, operation, operation. Operation, operation, operation. Operation, operation. Kuna mtu anatakiwa afanyie operation. Na nyoka anataka kizazi kitoke hapo. Nyoka anataka kizazi kitoke hapo. Nyoka anataka kizazi kitoke hapo. Nyoka anataka kizazi kitolewe hapo. Baba, naomba rehema juu ya hao walioandikiwa operation, juu ya hao walioandikiwa operation. Tukio la operation ambalo nyoka anaitaka hiyo damu ili kizazi kitoke, kwa sababu kwenye kondo la nyuma nyoka alipewa damu ya rehema. Iende, iende, iende.
Bado nasikia operation, operation, operation. Bado nasikia operation, operation. Operation, operation, operation. Bado nasikia operation, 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 operation. Bado nasikia operation, operation, operation. Ninaizuia hiyo operation, ninaizuia hiyo operation, ninaizuia hiyo operation, ninaizuia hiyo operation kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Kuna watu walikabidhiwa kabisa kwa nyoka, na hawa ni wazaliwa wa mwisho. Walikabidhiwa kabisa kwa nyoka, walikabidhiwa kabisa kwa nyoka. Na kitu ambacho nyoka amekispread, amekisambaza, ni hali ya akili kuchanganyikiwa, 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 akili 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 kuruka kwenye kichwa, akili kuruka kwenye kichwa, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuchanganyikiwa, confusion, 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 confusion. Kuna mtu unaona nyoka ameacha alama yake ya meno, wewe huwezi ukaiona, lakini kiroho ipo kwenye mguu wako wa kushoto. Asaidie huyo. Kuna watu kwenye mguu wa kushoto kuna alama ya meno ya nyoka. Kwenye kisigino, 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 kwenye kisigino. Oh, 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 oh. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Bado watano hapa kwenye visigino. Watu wamezuiliwa hatua zao. Watu wamezuiliwa hatua zao. Fursa zikija zinaondoka. Fursa zikija zinaondoka. Fursa zikija zinaondoka. Wale ambao fursa huondoka, wale ambao fursa huondoka, wale ambao fursa huondoka, fursa huondoka, hawapandi ngazi, hawapandi ngazi, hawapandi ngazi. Damu ya rehema ishughulike na nyoka walioacha alama kwenye visigino, hao nyoka walioacha alama kwenye visigino, hao nyoka walioacha alama kwenye visigino, hao nyoka walioacha alama kwenye visigino. Kuna watu wanateswa na hasira, na hiyo hasira ni kwa sababu nyoka ameweka sumu yake kwenye kifua. Utasikia hali ya kupiga sana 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 kifua. Na hii hasira imekuwa inakuondolea fursa. Hasira imekuwa inakuondolea baraka kwenye maisha yako. Hasira imekuwa inakuondolea baraka. Ndio hao, ile sumu ya nyoka kwenye vifua, sumu ya nyoka kwenye vifua, sumu ya nyoka kwenye vifua, sumu ya nyoka, sumu ya nyoka, sumu ya nyoka kwenye vifua, sumu ya nyoka kwenye vifua, sumu ya nyoka kwenye vifua, sumu ya nyoka kwenye kifua, kwenye vifua, sumu ya nyoka, sumu ya nyoka, sumu ya nyoka itoke, sumu ya nyoka itoke, sumu ya nyoka itoke, sumu ya nyoka. Sumu ya nyoka itoke kwenye vifua. Wengine watasikia hali ya kutapika, wengine watasikia hali ya kutapika, utasikia hali ya kutapika. Naitaka hiyo sumu ya nyoka itoke kwa damu ya rehema. Sumu ya nyoka kwa damu ya rehema, sumu ya nyoka kwa damu ya rehema, sumu ya nyoka kwenye vifua, sumu ya nyoka kwenye vifua kwa damu ya rehema. Sumu ya nyoka kwenye vifua lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke kwa damu ya rehema. Hiyo sumu ya nyoka, sumu ya nyoka, sumu ya nyoka, sumu ya nyoka, sumu ya nyoka. Nazungumza juu ya hasira ambayo ina terminate your doors. Ile hasira ambayo imeharibu paka kwenye lango, imeharibu, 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 imeharibu. Wasaidie hao. Nazungumza kwa habari ya hasira. Hawa watu Ni roho za nyoka zenye madai zimeweka mate kwenye kifua. Ile sumu imewekwa kwenye kifua, inaharibu marango, inaharibu marango, inaharibu marango, inaharibu marango, inaharibu marango yako. Marango yako ya baraka yameachanishwa na wewe kupitia hizo hasira, kupitia hizo hasira, kupitia hizo hasira, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu hapo ulipo hewa mara tatu. Nataka tutoe hizi hasira za nyoka. Mara ya kwanza, vuta hewa ndani. Ya kwanza ivute tu. You have to go back home ukiwa uko huru. Ivute. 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 Mara ya kwanza toa hewa nje, toa hewa nje, toa nje. Toa hewa nje. Spirit of snake, snake, snake kwenye kifua, snake kwenye kifua, snake kwenye kifua, snake kwenye kifua, nyoka, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, kwa damu ya rehema, nyoka, nyoka. Mara ya pili vuta hewa ndani. Breathe in. Mara ya pili toa. Toa. Kuna mtu pumu inaondoka. Kuna mtu pumu inaondoka. Kuna mtu pumu inaondoka. Kuna mtu pumu inaondoka. Kuna mtu, kuna kitu kinakuniga usiku ukilala. Huyo ni nyoka anaweka mauti. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti. Hiyo mauti kupitia madai ya nyoka. Hiyo mauti kupitia You domination power through snake. You domination, domination, domination. Nguvu ya utawala wa nyoka kwenye vifua. Unaiweka mauti, unaiweka mauti, unaiweka mauti. Toka, toka, toka. Mara ya tatu. Itoe nje mara ya tatu. Chochote ulichokipoteza kwa sababu ya nyoka, chochote ulichokipoteza in your life, chochote ulichokipoteza kwenye maisha yako kwa sababu ya nyoka, chochote ulichokipoteza, chochote ulichokipoteza, chochote ulichokipoteza. Hebu tamka vitu sita ulivyopoteza. Tamka sita, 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 sita. Kama havijatimia wewe tamka tu. Tamka ulivyovipoteza, ulivyopoteza, ulivyovipoteza. Tamka ulivyovipoteza. Tamka hivyo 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 ulivyovipoteza. Tamka ulivyovipoteza. Tamka cha kwanza, cha kwanza. Tamka kila ulichokipoteza. Unapotamka, the spirit of snake must go. Unapotamka, you spirit of snake, you have to go, you have to go, you have to go. Toka, toka, toka. Kitu cha pili, tamka, tamka, roho inaondoka. Hiko ulichokipoteza kinaachiliwa, kinaachiliwa. Mara ya tatu, ulichopoteza kinaachiliwa. Mara ya nne, ulichopoteza kinaachiliwa, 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 kinaachiliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema Baba, katika damu ya Yesu Kristo, sema nia yangu ni kukuabudu, lakini katika kukuabudu uko uhuru ninaohitaji, uko uhuru ninaohitaji. Ule uhuru, ule uhuru, ule uhuru, ule uhuru, ule uhuru unitoe kwenye kukandamizwa. Sema hali ya kukandamizwa na nyoka, nyakati za mapambazuko, nyakati za mapambazuko, yule nyoka anayenikandamiza, anayetesa fikra, anayeteka fikra, aliyeteka fikra zangu na anayenitesa, toka! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out!
Sema you spirit of snake. Nyoka unayekandamiza ufahamu wangu. Nyoka unayekandamiza ufahamu wangu. Nyoka unayekandamiza ufahamu wangu. You have to go. You have to go. Come out. Come out. Come out. Come out. Sema ewe nyoka unayekandamiza maamuzi yangu, uliyeko nyuma ya maamuzi yangu, ewe nyoka, toka, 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 in the mighty name of Jesus. Sema yoyote yule aliyebeba majibu yangu, my divine helper, yoyote yule aliyebeba cha kwangu, lakini roho ya nyoka imempa upofu, asione nilipo, asione nilipo. Roho ya nyoka uliyeweka kitambulisho cha alama kwangu ili nisionekanike, ili nisionekanike, toka! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Sema roho ya nyoka unayezuia nisionekane, roho ya nyoka unayezuia nisionekane, toka, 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 toka. Sema roho ya nyoka ambayo unapofika wakati wangu wa kuonekana unapiga jina langu, unapiga jina langu katika nusu mwaka. Roho ya nyoka unayenizuiaga nisionekane na unapiga jina langu, achia! Come out! Come out! Come out! Sema madai yoyote yenye haki yanayozuia nisionekane, madai yoyote ya nyoka yenye haki yanayozuia nisionekane, come out, come out kwa damu ya Yesu, come out kwa damu ya Yesu, come out kwa damu ya Yesu, come out, come out, come out, come out. Tamka jina lako mara tatu. John Christopher Sembatwa. Mara ya pili John Christopher Sembatwa. Mara ya tatu John Christopher Sembatwa. Tamka unachokifanya mara tatu. Tamka unachokifanya. Pastor, pastor. Mara ya kwanza tamka. Ya pili tamka pastor. Ya tatu tamka pastor. Kama una more than one activity tamka nyingine tena mara tatu. Biashara, Ahava, AGL, ASG, GTL, tamka, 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 tamka. Sema kwa damu ya Yesu. Najua leo nyoka umekasirika na utakimbilia kwenye eneo langu liliobeba nafasi yangu, lakini kwa damu yenye mamlaka, kwa damu ya haki, kwa damu ya haki iende kwenye eneo langu la nafasi, la nafasi, la nafasi. Hautaendeleza madhara, hautaendeleza madhara, hautafanya madhara tena, hautafanya madhara tena. Kila madhara uliyoyafanya yatoke sasa, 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 in the mighty name of Jesus. Sema joka, mahali nilipotakiwa nipande ukanirudisha nyuma. Mahali nilipotakiwa nipande ukanirudisha nyuma. Mahali nilipopandwa nilitakiwa nipande ukanirudisha nyuma. Ewe nyoka, hapo nilipotakiwa nipande ukanirudisha nyuma, ukanirudisha nyuma. Achia mstari wangu nivuke, achia mstari wangu nivuke, achia mstari wangu nivuke, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako juu. I bless you. I bless you. I bless you. Mungu aliniambia siku zote kabla sijashuka madhabahuni lazima nitamke neno la baraka. Na aliniambia kuna watu ambao hiyo statement of baraka itabadilisha hali zao, situation zao, hali zao. I bless your name. Nabariki jina lako. Nabariki jina lako. Nabariki jina lako. Nabariki jina lako. Nabariki jina lako.
Nabariki jina lako. Baraka ni harufu inayovutia. Baraka ni harufu inayovutia. Ndio maana ilibidi Yakobo avalishwe mavazi ya Esau ili akienda kwa Isaka abarikiwe. Kuna watu Mungu anabadilisha harufu zao. Harufu za laana zinaondoka. Harufu ya laana imeondoka. Harufu ya kukosa imeondoka. Harufu ya kukataliwa imeondoka. Harufu ya aibu imeondoka. Harufu ya kuwekwa nyuma imeondoka. Harufu imewekwa nyuma. Harufu imeondoka. I bless you, I bless you, I bless you. I bless you, I bless you, I bless you. Isaka asingeweza kumbariki Esau mpaka Esau anukie harufu. No, Isaka asingeweza kumbariki Yakobo mpaka Yakobo anukie harufu ya Esau. I feel this in my spirit. Ninasikia hii ndani ya roho yangu. Kuna watu CV zao zimebeba harufu sasa. I bless your CV, I bless your CV. Ninaibariki CV yako popote itakaposhikwa, harufu itasikika. I bless your name. Nabariki jina lako katika CV yako, katika biashara yako, katika kazi yako, chochote unachogusa, hiyo harufu ya manukato, hiyo harufu manukato, hiyo ni harufu ya manukato. Listen, Isaka, mama yake Rebeka anamwambia mwanaye Yakobo, ni lazima uvae nguo kama za Esau ili babako atamke baraka, ili babako atamke baraka. Kuna maeneo ambayo watu hawaoni harufu yetu ya baraka, wanaona harufu yetu ya kukataliwa, harufu yetu ya kukosa, harufu yetu ya kuonewa. But I'm here today. I'm here today. I'm here today. I'm here today. Katika nafasi yangu ya upristi, katika nafasi, sisemi kama, bali niko kwenye nafasi yangu ya ukuhani, ninatamka, beba hiyo harufu ya baraka, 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 beba hiyo harufu ya baraka. Ukibeba harufu ya baraka, you una attract opportunities, una attract career. Career yako inakuwa attracted. Ukibeba hiyo harufu, biashara yako inakuwa attracted. Ukibeba hiyo harufu, chochote kinakuwa attracted. Ukibeba hiyo harufu, chochote kinakuwa attracted. Ukibeba hiyo harufu, vitu vinakuwa attracted. Ukibeba hiyo harufu. Kwa hiyo naposema mara tatu kwa haraka haraka hapa ya kwamba umebeba hiyo harufu, hiyo harufu itaenda ku attract milango, itaenda ku attract money. Where is your money? Where is your opportunities? Where is your money? Where is your career? Hela zako ziko wapi? Kazi yako iko wapi? Biashara yako iko wapi? Vya kwako viko wapi? Vya kwako viko wapi? Kazi yako iko wapi? Kazi yako iko wapi? When you have this smell, inafungua milango. Hii harufu ifungue milango. Yes, Yakobo asingeweza kufika mahali ambako Isaka yupo kama asingebeba ile harufu. Na mimi nasema Isaka wako ndio mimi leo. Na I'm here to bless you. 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 Live of life, live of life. I'm here to bless you. I'm here to bless you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. People watashangaa, umepata wapi hii harufu? Watasema, mbona tulimkataa mara ya kwanza? Mbona tulimuona hafai mara ya kwanza? Amepata wapi hiki? Mbona tulimuona astahili mara ya kwanza? Mbona tulimuona hii project ataweza? Mbona tulimuona hii kazi ataweza? Mbona tulimuona hivi vitu haviwezi vikafunguka kwake? Mbona tulimuona he cannot cross that border? But I'm here to tell you, you have to cross the border. I'm here to tell you, hii harufu itakuvukisha border. I remember one day Nilikuwa niko Iringa, nikaenda Sheli. Kuna mtu mmoja alikuwa anaweka mafuta, akamwambia yule, hebu mwekee huyo bwana hapo full tank nitalipa. Nikamwambia unanijua? Akanambia hapana, mimi naitwa Ismaili, lakini nimesikia tu nikikuwekea Mungu atanibariki. Listen, mimi sikumjua, sikumwomba niwekee mafuta, ila kwa sababu ya harufu ya baraka, kwa sababu ya harufu ya baraka, kwa sababu ya harufu ya baraka, I command, I command, I command, I command, I command, I command. Mazingira ya kupokee wewe ni mbarikiwa. I command, I command. Before you need favor, you need the blessing. Kabla ya kuhitaji favor, unahitaji baraka. Mwenye favor anaweza kupanda akashuka. Mwenye baraka ana stay pale pale akiongezeka kila siku. In the mighty name of Jesus. Nasema beba hiyo harufu, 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 beba hiyo harufu. Isaka akumuona, Esau akumuona Yakobo, alisikia harufu. Isaka akumuona Yakobo, alisikia harufu. Na mimi ninatamka, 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 kuna mahali wewe hautakwenda, ila wataisikia tu harufu. Kuna mahali wewe hawatahitaji wakuone, wataisikia harufu. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. In this life unahitaji baraka. Kwenye haya maisha unahitaji ubarikiwe. Kwenye haya maisha unahitaji ubarikiwe. Kwenye haya maisha unahitaji ubarikiwe. I speak overflow of blessing. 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 Overflow, overflow. I bless your name. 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 Hatutaishi under 1 million. Hatutaishi under 10 million. Hatutaishi under 20 million. Hatutaishi under 50. Hatutaishi under 100. Tutaishi above. Tutaishi above. Tutaishi above. Namaliza kwa kusema project yako yoyote unaohitaji uifanye, I don't care inahitaji pesa ngapi. I don't care unahitaji pesa ngapi. You just need a word from the servant of God. Unatakiwa tu upate neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Sijui ni project ya pesa ngapi. Mimi nachosema, money, pesa shall follow you. Pesa zikufuate ulipo. Chaneli za hela zifunguke. Chaneli za hela zifunguke. Chaneli za hela zifunguke. Chaneli za hela zifunguke. Where is your financial channels? Where is your financial channels? When I was young, nilipokuwa kijana mdogo, niliona watu wakisema vitu fulani havitendeki mpaka vichukue muda fulani. Lakini nilipokuwa Mungu akaniambia no, there is a time factor and there is a money factor. Kuna issue ya muda na kuna issue ya pesa. Na mimi natamka chochote kilichokwama ambacho kinahitaji pesa, chukua hizo pesa, chukua hizo pesa. Mungu akufungulie milango ya kazi. Mungu akufungulie milango ya kibiashara. Mungu akufungulie njia za kazi, akufungulie njia za kibiashara. Pesa zimiminike kwako, pesa zije kwako.
Siku zote hela upanda thamani. Na mimi nasema njia zako za fedha zipande thamani. Njia zako za pesa zipande thamani. Chukua sadaka yako leo. Chukua sadaka yako leo very quick. I want to bless you. Mliopata shida tutabaki baada ya ibada. Na mnaoteseka na mambo ya nyoka nyoka mnahitaji msaada zaidi, mtaandika jina kwa George. Naweza kuona nawasaidiaje. Naomba usimame na sadaka yako. Simama hapo juu ulipo. Kila anayeteseka na roho ya madeni, Mungu akupe njia za kumaliza hayo madeni. Kuna ujasiri umeupoteza kwa sababu ya madeni ulionayo mbele za Mungu. Lakini nimesikia ndani ya moyo wangu, before the end of this month, kabla ya mwezi huu kuisha, Mungu anakupa njia za kumaliza hayo madeni. Mungu anataka furaha ya moyo wako. Is personal conflict ulizonazo ndani ya moyo wako kwa sababu ya madeni, I take them out in the mighty name of Jesus. Yoyote uliyedhulumiwa na uko hapa, I command waliokudhulumu wakupe haki yako. Utakuja kushuhudia ya kwamba nilitamkiwa neno, walionidhulumu na wakarudisha haki yangu. Mnaoenda makazini hamna utulivu wa moyo kwa sababu ya vita iliyoko kazini, natuliza mawimbi ya hiyo boti yako hapo kazini. Waliopoteza vitu, our God is restorer. Yeye ni mrejeshaji, amerejesha vya kwako, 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 amerejesha vya kwako. Kila malipo yako yaliyozuiliwa, natamka yasizuiliwe tena. Nenda kalipwe haki yako, kalipwe jasho lako, kalipwe jasho lako. Iwe ni contract, iwe ni mkataba, hata kama hawako tayari kuuongeza, natamka kwa neema na baraka za Mungu, wa extend the contract, waongeze huo mkataba, waongeze huo mkataba. Kila aliye na kesi, may God give you the glory. Mungu akupe utukufu kupitia hiyo kesi. Mungu akupe utukufu wa yeye mwenyewe kujitwalia kupitia hiyo kesi. I see your victory. Ninaona ushindi wako. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akuinulie uso wake, akuinulie uso wake na akupe amani. Unapoondoka hapa, unaondoka na muujiza wako, na kila muujiza unahitaji ulinzi. I speak protection. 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 I speak covering. I speak covering. Napenda hili neno. Grace of all time. Natamka neema ya Mungu ya muda wote iwe na wewe. Natamka neema ya Mungu ya muda wote iwe na wewe. Natamka neema ya Mungu ya muda wote iwe na wewe. Nasikia nimwambie mtu, ile njia imefunguka. Nasikia nimwambie huyu mtu tena. They don't need to do an interview. Hawahitaji wakufanyie interview. Nasikia nimwambie mtu. Nasikia nimwambie mtu. Hawahitaji wakufanyie interview. Hawahitaji wakufanyie interview. Hawahitaji wakufanyie interview. Ile njia imefunguka. Ile njia imefunguka. Ile njia imefunguka.
Ile njia imefunguka kule kule kwenye international organization, kule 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 katika international organization, kule kule kwenye ile ofisi, njia zimefunguka, njia zimefunguka. I bless your name, I bless your name, I bless your name. Nasikia nirudie kwa mara ya tatu na ya mwisho. Ile njia iko wazi kwa ajili yako. Wakati tunaomba juu ya macho yafunguke, nyoka aachie macho ya watu ambao wanatakiwa wapitishe vya kwetu. Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa tena niseme, macho yao yamefunguka, umepata kibali mbele ya macho yao, na ni kwa sababu ya neema ya Mungu na kwa sababu you are total blessed in the mighty name of Jesus. Mungu akubariki. Rudi nyumbani with the testimony. Rudi nyumbani na ushuhuda wako. Rudi nyumbani na ushuhuda wako. Nabariki mazingira ya nyumbani kwako. Hayataua baraka zako hizi. Hayatahamisha baraka zako hizi. I bless your house, I bless your house, I bless where you sleep. Nabariki mahali unapolala, nabariki mahali unapokaa, nabariki eneo lako la kazi. I bless you, bless you.